Mwasiti, unafanya nini muda huu kwenye huu msitu wa wachawi?
Hata sijui nimefikaje humu.
Kuna kitu utakuwa umefanya, ndiyo maana uko hapa.
Hapana, sijafanya kitu chochote kibaya. Nimejikuta nipo humu porini.
Huu sio muda mzuri wa kutembea kufata hii njia. Wachawi wengi sana wanaitumia. Ni vyema ungepita porini.
Naweza kukufahamu?
Huwezi kunifahamu.
Kwa nini?
Wewe elewa hivyo.
Na kwa nini unatembea umejifunika shuka?
Kwa sababu sionekani.
Huonekani? Una maana gani ikiwa nakuona?
Hunioni mimi, bali unaona shuka. Kuwa makini na safari yako.
Kulikoni unapiga kelele ndani ya msitu? Umesahau nilichokwambia? Huu muda sio mzuri wa kupiga kelele. Mizimu na wachawi wapo kwenye ibada zao, kwa hiyo unawapigia kelele.
Samahani.
Haya, ulikuwa unasemaje?
Ongea haraka, mimi nawahi nyumbani.
Hata mimi sina mazungumzo mengi sana. Ila tu nilikuja kukupa taarifa kwamba kesho tunategemea kuja kwenu kutoa posa ili nikuoe kabisa. Maana mimi nimeshachoka kwa tunakutana hivi barabarani.
Ujue siamini, nitafurahi sana ikiwa hivi.
Sasa usiponiamini mimi, utamwamini nani?
Sawa, asante. Ngoja mimi niwahi, dada asije akakasirika kusimama muda mrefu.
Sawa, haina neno.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Wala kustiri.
Ina maana dadangu amefariki? Nini kilichotokea?
Usiwe na haraka, kumbukumbu zimeanza kukurudia, utakumbuka kila kitu. Kama nilivyokuambia, hata mimi unanifahamu sana, ila kwa sasa bado huwezi kunifahamu.
Naweza kuwahi mazishi?
Ukifanya haraka haraka kutoka mazishi utawahi. Unaweza kuendelea na safari.
Dadangu amefanya nini maskini?
Dawa imeanza kufanya kazi vizuri. Sasa mambo yanaelekea kuwa mazuri. Inabidi nikae naye karibu kwa sasa, ili asije akafanya kitu kibaya atakapojua ukweli. Ni sawa. Wewe kapumzike, acha nimfuatilie kila hatua. Sawa.
Nimefurahi sana. Sikutegemea ungekuja nyumbani kutoa posa.
Nilikwambia lazima nifanye hivyo.
Asante sana, umeniheshimisha ujue.
Nafahamu, ndio maana nimefanya hivyo.
Babu Mwasiti, kwa nini umeamua kufanya hivi?
Kwani kuna jambo gani baya lililofanyika hapo?
Haiwezekani Mwasiti aolewe ikiwa Selina ndo mkubwa. Kwa nini usingeombewa akasubiri kwanza?
Hawa wote ni watoto wetu, halafu kila mtu huwa na bahati yake. Kama bahati imemwangukia Mwasiti, acha aolewe.
Hapana, najua umefanya hivyo kwa sababu Selina siyo damu ya hapa. Umeona umuozeshe Mwasiti kwa sababu ndo damu yenu, lakini umesahau mila zetu zinasema kwamba lazima aolewe mkubwa, mdogo ndo afate.
Hizo mila zipo tu, Mama Selina. Bahati ya mtu usilalie mlango wazi.
Aha, kumbe hakuna neno.
Samahani mama, nilikuwa sijakuona.
Uchovu, ila ninachofikiria ni kuwahi kwenda kumzika dada yangu Selina.
Wala usijali, najua kwa sasa mambo mengi yatakujia kichwani kwako.
Ni kweli. Naomba nikuulize kitu.
Uliza.
Lugodisha yeye yuko wapi?
Lugodisha yupo msibani pia. Naamini akikuona atafurahi sana.
Kweli eh?
Usipoteze muda, umekaribia kufika safari yako.
Nimekaribia kufika?
Ndiyo. Kwenye safari yako ukiona njia kubwa, hiyo ndio ishara ya kufika uendako.
Sawa.
Siku njema.
Nisubie kidogo nakuja.
Mama Selina, munataka afe au ateseke maisha yake yote?
Nataka afe kabisa, nisimuone kwenye hii dunia.
Hapana mama, asife. Ni bora ateseke tu au aondoke mbali nyumbani.
Sawa, hata hivyo sio mbaya mganga.
Shika hii dawa. Unatakiwa ukaweke kwenye chakula atachokula leo kabla hajalala.
Sawa.
Rahma, Nilham, mnatoka wapi na mnaenda wapi muda huu?
Hatimaye umenikumbuka.
Wewe unaitwa Situ toka lini?
Bado sikumbuki nilifikaje msituni.
Utakumbuka tu wala usijali.
Twendeni nyumbani sasa.
Hutakiwi kuingia nyumbani na hizo nguo, unatakiwa kubadilisha. Vipi, tumwambie ukweli? Bana, tusimwambie sasa hivi, akili yake bado haijakaa sawa. Kwa hiyo tunafanyeje? Twende tuanzie kwa Lugodisha. Sawa. Jambo linalofuata, hautakiwi kwenda nyumbani sasa hivi. Tuanzie kwa Lugodisha, baada ya hapo twende msibani.